Pata katika kipindi kifupi ili shughuli nyingine ziendelee, tukisubiri mialiko ya kidiplomasia ya ujio ya viongozi hawa. Nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa hii ya kuja kukutana leo na Waislamu wenzangu. Nimefurahi sana, lakini kurudi nyumbani Kagera ambako pia ni mlezi wa mkoa huu na kuwa na heshima ya kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho makubwa kama haya ya kidini. Nirudie tena kuwapongeza BAKWATA, uongozi wa mkoa na wote mliotutembelea hapa, lakini pia niwashukuru wageni wote mliotoka pande zote nchini, wakiwemo ndugu zetu kutoka Uganda, kiongozwa na mwakilishi wa Mufti wa Uganda. Hii inadhihirisha mahusiano mazuri tulionayo kati ya Tanzania na Uganda, na tunatamani haya tuyaone wakati wote yakijitokeza. Sisi pia tuende Uganda tushiriki kwenye matukio yao, tuweze kuimarisha mshikamano tulionao. Niwatakieni nyote heri na baraka ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Kassim Majaliwa Majaliwa amemaliza hotuba yake, Mungu ambariki. Kilichobakia ni mambo mawili tu na hakuna la tatu tena zaidi ya kutakiana kila laheri. Tutambue mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kagera Mama Buhie, na tuwatambue jamani viongozi wa BAKWATA online wanataka mkachukue fomu kule za usajili, moduli na vitabu vinapatikana. Tunakuomba Sheikh Mataka uje utoe tamko la shukrani, ama kitachofuata ni dua maalum itakayosomwa na mufti mwenyewe wa Tanzania mwenyewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.